Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vimehappen bwana ni issue ambayo ameizungumza Niva Super Mario. Huyu bwana ni mmoja kati ya waigizaji hapa Tanzania ambaye yeye bwana yupo katika industry ya Bongo Movie kwa muda kidogo. Katika waigizaji nguli hapa basi mmoja wapo unaweza ukaja kwenye generation fulani hivi ya kina Sajuki hapo, basi moja kwa moja Niva Super Mario naye pia ni mmoja wapo, alianza kuigiza enzi hizo yani, umeona, na yupo kwenye industry mpaka sasa hivi na anafanya poa sana. Umeona bwana, kuna movie zake alishazifanya ambazo zilienda na mpaka sasa hivi anaendelea kupambana katika upande huo huo wa music wa sorry wa Bongo Movie hapa Tanzania. Sasa pia vile vile amekuwa ni mdau wa music, yani ni mdau wa Bongo Flava mzuri tu, na hususan yeye mwenyewe ameshajitambulisha kabisa rasmi kwamba yeye ni Konde Gang fan, yani ni shabiki wa HARMONIZE, yani ni shabiki wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, na amekuwa akizungumza mambo mengi sana kwa maslahi ya lebo ya Konde Gang, yani Konde Music Worldwide. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo anavizungumza Niva ni kwa maslahi ya Konde Gang. Sasa hivi karibuni bwana, tumeshuhudia kwamba Niva Super Mario akiwa anazungumzia vitu vingi tu kuhusiana na Konde Music, na hivi karibuni tunaelewa kabisa kwamba kuna incident ambayo ilitokea siku ile ya dabi, timu ya Yanga walikuwa wanacheza na Simba, Yanga ikafunga goli moja. Kwa hiyo then jioni ya siku ile bwana, ndio tukashuhudia ugawaji wa tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, ambapo katika ugawaji huo wa tunzo, moja kati ya matukio ambayo yalimake headline zaidi hapa Bongo bwana ni tukio la tunzo za HARMONIZE. Nazungumzia tunzo mbili ambazo HARMONIZE alishinda, wimbo bora wa mwaka kupitia wimbo wake wa Single Again kwa mwaka 2023, lakini pia vile vile albamu bora ya mwaka kupitia albamu yake ya Visit Bongo kwa mwaka huo huo 2023. Tuzo hizo zilienda kupokelewa na Malaika, mwanadada mwenye bonge moja la shepu, ambapo pia mwanadada huyu amekuwa akihusishwa kwamba kuna probability za yeye kuingia katika mahusiano na HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE sasa hivi yuko single. Huyu Malaika naye pia alikuwaga ni mke wa Ricardo Momo, mke wa Ricardo Momo, yani mke wa kaka wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi wameachana, Ricardo ameoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja basi ndo tukaanza kuona kwamba huu ukaribu umeanza kuwepo, kuongezeka maradufu mara tu baada ya kuonekana kwamba Posh Queen ameshajiondoa kwa HARMONIZE. Umeona bwana. Kwa hiyo Malaika yuko karibu sana na MWIJAKU sasa hivi. Tunaweza kusema kwamba MWIJAKU officially sasa hivi ni chawa wa Malaika, amekuwa akimsupport na kumpromote Malaika kupitiliza, amekuwa akimzungumzia sana Malaika, amekuwa akienda naye mpaka katika hizi tunzo za Tanzania Music Awards, na katika ugawaji wa tunzo hizo tumeona pale kwamba kipindi ambapo HARMONIZE ametajwa kwenda alivyoshinda hiyo tunzo, basi moja kwa moja Malaika yeye ndo alienda kuipokea. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Malaika yeye ndo alienda kupokea tunzo hiyo ya HARMONIZE, kitu ambacho wadau bwana ika make headline, watu wakaanza kujiuliza kwamba imekuwaje sasa Malaika ndo ameenda kuchukua tunzo ya HARMONIZE. Watu wakahisi moja kwa moja hapa kuna jambo linaendelea, lakini kwa mujibu wa Niva amesema kwamba hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea sasa hivi kumhusu Malaika, ukaribu na HARMONIZE mpaka kwenda kumpokelea tunzo ile, ni vitu ambavyo vimesukwa na MWIJAKU. Umeona, kwa mujibu wa Niva anasema kwamba hivi ni vitu ambavyo vimesukwa na MWIJAKU kwa lengo moja tu. Lengo ni kuhakikisha kwamba Malaika anapata exposure. Yani Malaika amemlipa MWIJAKU kumpromote. Yani Malaika amemlipa MWIJAKU kwa ajili ya kumtangaza. Sasa MWIJAKU yeye ndo anakuja na hizi idea, kwa mfano kama hivyo labda kuanzisha ukaribu na HARMONIZE, kwa sababu anajua kabisa kwamba akianzisha ukaribu na HARMONIZE kwa muonekano ambao Malaika yuko nao, basi moja kwa moja hii ita boost popularity ya Malaika. Kwa hiyo MWIJAKU ndo anayetengeneza hizi scenario makusudi kwa lengo la kumpromote Malaika ambaye amemlipa yeye kwa kazi hiyo hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo MWIJAKU bwana anafanya kazi yake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Niva, yeye hajapendezwa na hiki kitendo, ameona kwamba huyu MWIJAKU anazingua, imekuwaje wameenda wao kupokea ile tunzo, na ile tunzo mpaka sasa hivi haijafika nyumbani kwa HARMONIZE Konde Village. Kwa mujibu wa Niva anasema kwamba hapo wanachotaka kufanya ni kwamba wanataka ni watengeneze mazingira, yani MWIJAKU anataka kutengeneza mazingira, Malaika ndo apeleke hii tunzo kwa HARMONIZE. Inaweza ikawa kiki au inaweza ikawa ndo chanzo cha hawa wawili kukutana na mahusiano maybe yanaweza yakaanzia hapo, kwa mujibu wa Niva. Kwa hiyo Niva anaona kwamba hii michongo imetengenezwa na MWIJAKU na ni kitu ambacho yeye hajapenda, na anachotaka sasa hivi ni kwamba amemsihi MWIJAKU aache shobo, aache haya mambo ya kumsogeza sogeza Malaika kwa HARMONIZE. HARMONIZE hataki haya, yani afagilii, yani hataki kuwa katika mahusiano na huyo binti. Kwa hiyo MWIJAKU atafute mambo mengine ya kufanya, na hata hiyo tunzo ambayo Malaika sasa hivi ipo kwa Malaika bado haijaenda kwa Konde Gang. Wanachotaka labda ni kwamba Malaika aende pale Konde Gang aipeleke, au HARMONIZE aifuate kwa Malaika, hicho kitu akitotokea ataenda yeye mwenyewe Niva au atamtuma Stan Bakora aende akachukue tunzo ampelekea Harmonize Konde Village, lakini sio Malaika kuwa na ukaribu live na Harmonize. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kwa mujibu wa Niva bwana amesema yeye ndo Konde, yani wao ndo Konde Gang wenyewe original, kwa sababu MWIJAKU ni mtu wa kurukaruka. Kwa hiyo alichokisema Niva ni kwamba MWIJAKU aache shobo. Umeona bwana? Huyo Niva Super Mario amemwambia MWIJAKU aache shobo.
MWIJAKU aacha shobo.
Yeah, so Niva bwana amemchana MWIJAKU live moja kwa moja bila kukwepesha, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni baada ya Niva kumjia juu MWIJAKU kwa hizi scenario ambazo zinaonekana kwamba anazitengeneza kwa lengo la kumsogeza huyu binti Malaika awe karibu na Harmonize, yani kama vile kutengeneza mahusiano kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana hayo yote, baada ya hivyo vitu kusambaa huko mitandaoni na Niva Super Mario kuonyesha kwamba hajapendezwa na kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hususan kumuhusu MWIJAKU na Malaika na Harmonize, wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Niva amekizungumza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Commissioner Biden anasema kwamba bwana, kwani huyu mwigizaji na yeye pia anatafuta nini huku kwenye Bongo Flava? Kwa kwamba bwana hata mimi pia niliwaza hivyo, Malaika anatafuta trend kupitia ukaribu na Harmonize. Lakini pia kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli MWIJAKU kweli yuko kazini. Kwa hiyo kwamba basi na wewe pia nenda kwa Harmonize ukalale. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa hiyo MWIJAKU ndio alimtuma akachukue tunzo. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Of course hiyo ni obviously kabisa, ni kitu ambacho kinaonekana kwamba ni wazi, haiwezekani kwamba Harmonize akawa amemcheki Malaika kwamba nenda kanichukulie tunzo. Hapana, ni kwamba MWIJAKU baada ya kuona kwamba Harmonize hayupo, kwa hiyo tunzo za MWIJAKU, sorry, tunzo za Harmonize zote zitakiwa zipokelewe na mtu yoyote ambaye ni mwakilishi wa Harmonize pale. Umeona, ambapo MWIJAKU ndo atakiwa akapokee, lakini MWIJAKU yeye yuko close na Malaika. Kwa mujibu wa Niva anasema kwamba MWIJAKU amelipwa kumpromote Malaika. Kwa hiyo moja kwa moja MWIJAKU akaona hii ni fursa nyeupe kabisa Malaika kupokea tunzo ya Harmonize, itaibua mijadala mingi sana mitandaoni, na hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza. So ni genius move kwenye upande wa promotion, ni idea nzuri ambayo MWIJAKU ameitoa, lakini ndio hivyo sasa, Konde Gang wenyewe mashabiki wanakuja juu. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli mchane bwana, hilo kalio lenyewe hatulielewi, limekaa ovyo ovyo, limekaa pembeni kama ziwa Victoria. Kwa mtu amesema kwamba bwana, basi akakae yeye au anazingua. Kwa mtu kwamba bwana, zee la kokoto, Umeamua umchane MWIJAKU. Kwa sababu bwana, kimeumana, kazi ipo, ngoja tuone wataishia wapi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana, ndivyo situation ilivyo kuhusiana na hili swala. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.